Shalom na kusalimu kwa jina la Yesu. Naitwa Pastor Sunbella. Nipo hapa kwa ajili ya maombi muhimu kwa ajili ya kila mtu ambaye ni mgonjwa. Napozungumza na wewe, najua kuna wengine wako kwenye vitanda vya hospitali, wengine wako majumbani, kila mtu popote alipo. Lakini natamani tuombe, maana ninajua hakuna Mungu linalomshinda. Tutasoma kwenye kitabu cha Yeremia. Yeremia mlango wa 32 mstari wa 27. Anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu lolote nisiloliweza? Mungu anauliza, je, kuna neno gani? Kama Mungu anauliza, manake hajui kama kuna kitu chochote ambacho kinamshinda. Inawezekana ulipo hapo umekata tamaa, lakini nataka niombe na wewe, na nitakapoomba na wewe popote ulipo, uwe ndani ya nchi, uwe nje ya nchi, nguvu za Mungu zitashuka kwa ajili ya uponyaji na atakuponya, na chochote ambacho ulikuwa hauwezi kufanya utaanza kufanya. Basi kwa imani, maana imani inafunga gap, inaondoa ule umbali uliopo. Nitaenda kuomba na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya mtoto wako, asante kwa sababu umempa neema mpaka sasa kuwa hai. Mungu, ninasimama kama kuhani, ninasimama kama mtumishi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaachilia nguvu ya uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatangaza uzima kwenye maisha yake, natangaza uzima kwenye mwili wake, natangaza uzima kwenye kifua, uzima kwenye mapafu. Chochote ambacho kinamshikilia, chochote ambacho kinaenda kinyume na mapenzi yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakiamuru sasa, hauna mamlaka ya kukaa ndani ya huo mwili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaamuru kuanzia sasa, kila roho ya mauti, kila roho ya mauti, kila roho ya mauti inayokunyemelea ikakuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo roho ya hofu, hiyo roho ya hofu iliyojaa ndani yako ikakuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Chochote ambacho unakisikia mwilini mwako kuanzia sasa, ninatangaza uzima, ninatangaza uzima, uzima kwenye hao mapafu yaliyojaa maji kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uzima kwenye moyo, uzima kwenye figo, uzima kwenye damu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaweka mkono wangu kwenye hicho kifua. Ninaweka mkono wangu kwenye hicho kifua. Ninaachilia nguvu ya Mungu kwenye hicho kifua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Chochote kilichojaa kwenye hicho kifua kinatoka sasa. Kinatoka sasa. Every spiritual poison inatoka sasa. Inatoka sasa. Yes, inatoka sasa. Wengine unajisikia kama unataka kutapika. Kinaondoka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mfumo yako ya kupumua ikawe sawa kuanzia sasa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. I declare quick recovery katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa sababu huyu mtu hatakufa, anainuka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, akawe mzima, akawe mzima, akawe mzima. Ninafunga roho ya mauti, ninafunga roho ya mauti. Hautakufa, utaishi. Utanyanyuka kwenye hicho kitanda kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utatoka kwenye hiyo hospitali kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utatoka kwenye huo mtungi wa gesi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utakuwa mzima kuanzia leo hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa sababu umesema hakuna neno gumu lolote usiloliweza, na kwa kila aina ya ugonjwa Mungu unaweza. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba nikiamini, amen.
Popote ambapo umeomba pamoja na sisi, chochote ambacho kimetokea kwenye maisha yako, chochote ambacho kimetokea wakati wa maombi, tunatamani utujulishe kupitia hiyo namba ili tuzidi kukuombea. Kama unaweza kuandika jina lako au kuandika jina la mgonjwa. Wengine utachukua hizi clip utawapelekea watu hospitali, chukua clip wapelekea watu wote wanaoumwa, alafu baada ya kumplay na kuomba ya maombi tujulishe nini ambacho kimetokea, tuma majina ya huyo mtu na sisi tutaendelea kumwombea. Mungu akubariki sana. You are fine. Amen.